Kama serikali tumeweka kipaumbele namba moja katika sekta ya elimu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kila kitu kinategemea elimu. Huwezi kuwa na sekta nyingine yoyote yenye ufanisi kama sekta yako ya elimu mbovu. Huwezi kuwa na afya bora, huwezi ukawa na sekta za miundombinu, huwezi kuwa na sekta yoyote kama huna watendaji kazi walioelimika vizuri. Kwa hivyo sisi kama serikali ya awamu ya 8 tumeweka kipaumbele kikubwa katika sekta ya elimu na tumeongeza bajeti ya elimu kwa kiasi kikubwa. Lengo letu ni kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya skuli zetu kama yalivyosemwa hapa kwamba sasa tunataka mkondo mmoja. Kwa hiyo kuna shifti moja tu, watoto wote wanaingia asubuhi, wanatoka mchana, hakuna shifti mbili. Trend inaonyesha kwamba tutafikia hali hiyo baada ya muda si mrefu. Ni mategemeo yangu kwamba hiyo nayo itatusaidia kuongeza ufaulu. Pili ni maboresho ya mitaala yetu. Hili limeanza kufanyiwa kazi na linaonyesha dalili kwamba huko mbele vijana wetu watafanya vizuri zaidi. Tatu ni ajira. Kuna uhaba mkubwa wa walimu. Ajira za walimu hususan katika masomo yale ambayo yana walimu wachache, science, hesabu. Jitahidi kuhakikisha tunaongeza ajira na tunaongeza maslahi ya walimu wote kwa ujumla ili wafanye vizuri zaidi. Lakini vile vile vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika kila skuli. Na maana tunasema skuli zetu za sasa ziwe na maabara, ziwe na maktaba, ziwe na vyumba vya kompyuta, alimradi kuwe kuna skuli zenye mazingira mazuri kwa vijana kujifunza ili waweze kufaulu. Hayo yameanza kuonekana na siku zijazo skuli zote zitakuwa za aina hiyo. Kipekee ni washukuru walimu. Walimu wetu kwa sehemu kubwa wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini hawajakata tamaa, wanajitolea. Na leo kama tunavyoona hivi, ukumbi huu umejaa na watoto wa Division 1, maana yake kuna kazi kubwa wanaifanya, na washukuru na wapongeza sana. Nizishukuru kamati za skuli kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kusaidia mazingira ya skuli zetu na utaratibu mzuri unaowekwa kupitia kamati hizo, nao nawashukuru na nawapongeza sana. Lakini wale vijana waliofanya vizuri ambao wametukutanisha leo hapa, ndio kipekee nichukue fursa hii niwapongeze. Division 1 sio mchezo, hongereni sana. Mmefanya kazi nzuri, lakini huu ni mwanzo, sio mwisho. Huu mwanzo. Unapopata Division 1 Form 4, Form 6 inakusubiri ukaipate Division 1. Na Form 6, Division 1 ya Form 6 ngumu, sio kama ya Form 4. Kwa hivyo lazima mweke juhudi za ziada. Hivyo nikupongezeni na nikutakieni mafanikio siku zijazo katika masomo yenu mtakayoendelea.